Mtazamaji, leo jioni saa 1 tutakuletea makala spesheli ya Safari ya Nyota kumhusu mhubiri Tata Ezekiel Odero. Takueleza alianzia wapi mahubiri yake na jinsi wanavyovutia Wakenya wengi na kadhalika. Tunawaangazia wafuasi wa Ezekiel.
Mungu akupeleke mbele ya wafalme. Giza kampuni, ufanyike nyota.
Aligonga vichwa vya habari mnamo Novemba mwaka jana, mitandao ikasheheni sifa, maswali na hata mshangao kwa jinsi alivyovutia umati wa watu wa takriban 60,000 katika uwanja wa Kasarani jijini Nairobi katika mkutano wake wa Injili, umati ambao hata baadhi ya viongozi wa siasa hawajawahi kuwa nao. Ikumbukwe ni mkutano uliohudhuriwa na viongozi mbalimbali ikiwemo mkewe naibu rais Bi Dorcas Gachagua. Mlipuko wake katika ulingo wa wahubiri wa Injili na uamshaji wa rasilimali katika eneo la Mavueni umemfanya kuwa mfalme kwa wengi kwa kugeuza msitu na kuufanya kuwa jiji dogo ambalo baadhi wanadai ni la kimataifa. Anavyotambulika sasa kama mhubiri wa nyota, lakini nyota yake ilichukua mkondo mpya Alhamisi tarehe 27 mwaka 2023. Kwa mara nyingine tena, mitandao ikashamiri jina lake Pastor Ezekiel baada ya kukamatwa kwake nyumbani na maafisa wa ujasusi kutoka Mombasa kwa tuhuma za kuhusika na mhubiri Paul Mackenzie kwenye jinamizi la Shakahola ambako watu zaidi ya 240 walipoteza maisha na miili yao kufukuliwa, huku watu zaidi ya 500 wasijulikane walipo. Lakini ili kuelewa chimbuko lake, iweje kufikia hapa kutoka kuwa mchungaji wa mifugo hadi mchungaji wa watu?
Mwaka 7.
Haya ni makala ya Nyota ya Ezekiel, mwinjilisti wa kituo cha maombi cha New Life Prayer Center, kaunti ya Kilifi.
Haleluya, haleluya! Ni heshima kuu kwangu, sababu Baba ameniomba nifike na nitoke.
Mhubiri Ezekiel Odero na Askofu Pius Muiru walikutana miaka ya 2000. Hii ni baada ya kujiunga na kanisa la Maximum Miracle Center linalomilikiwa na Muiru. Ni katika mkutano wa Injili wa hadhara uliofanyika Mombasa kipindi hicho, Ezekiel aliokoka akiwa mwalimu wa kwaya na baadaye mwalimu wa nyimbo za kusifu na kuabudu.
Aliokokea kwa crusade yetu ya Tononoka mwaka wa 2000. Hapo ndio tumeanzana na yeye. Pastor Ezekiel amekuwa kwa kanisa la Maximum Miracle Center ambalo liko Spaki au lilikuwa Spaki miaka hiyo ya nyuma.
Na mtazamaji, hashtag ya leo ni Safari ya Nyota, makala maalum ambayo atakujepo kwenye mwendo wetu wa saa 1. Mwanahabari wetu Fatma Bugu ameandaa. Ni hapo.